Kwa hiyo leo ninaomba nisogee tena kwenye eneo ambalo tunataka tujifunze sasa kazi yenyewe ya msalaba ya Yesu. Kazi yenyewe ya msalaba ya Yesu. Na hapa tutajifunza kidogo na kusoma sana maandiko kwa sababu sitaki tu maneno yasiwe na maneno yale ambayo yanasapoti kile ambacho Mungu anataka kusemesha kwa siku hizi au kwa siku hii ya leo. Na kikubwa zaidi nitoe tu angalizo kama ninavyosisitiza siku zote, kucomply na neno linapokuelekeza. Kucomply, kuendana au kulifuata au kulitekeleza jinsi neno linavyokuambia. Usalama wetu ndiko ulikojificha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna pahala huwa nasoma nasema Yesu alizichukua dhambi zetu. Yesu alizichukua dhambi zetu katika mti. Tutasoma waraka wa kwanza Petro mstari wa kwanza na wa pili. Usiandike, natoweka tu muhtasari mdogo. Lile neno nasema Yesu alizichukua dhambi zetu katika mti. Ukilisoma ni neno ambalo unaweza ukalifikiria la kawaida sana, lakini ukiingia ndani kulitafakari kwamba Yesu alizichukua dhambi zetu, manake kama alizichukua, manake wewe hauna. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mtu anapokuchukulia kitu manake anakupunguzia mzigo. Ninaposema sasa comply neno ninavyokuelekeza, maana yangu nini? Usalama wetu au usahihi wetu wa kuishi na maelekezo ya Mungu uko kwenye kuangalia neno limesemaje, linakutaka ufanye nini. Limesemaje, linakutaka ufanye nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo tunapotaka kujifunza kwa habari ya kazi ya msalaba, kusudi langu ni kukufundisha mchakato wa msalaba na makusudi. Naomba mnielewe vizuri hapo. Kila alichokuwa anakifanya Yesu, nyuma hicho alichokuwa anakifanya kwa kuna kusudi lake. Hilo kusudi ndio unatakiwa kuliishi. Kwa sababu Ayubu 42 mstari wa pili anasema, Ayubu anamwambia Mungu, najua waweza kuyafanya mambo yote na kusudi lako haliwezi kuzuilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu vinaweza vikazuilika, lakini linapokuja kwenye kusudi la Mungu haliwezi kuzuilika. Linaweza kuwa kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Linaweza kuwa kusudi la Mungu kwa kazi ya msalaba. Kazi ya msalaba ni kamilifu. Haikuacha chochote ambacho wewe unaweza ukasema kulikuwa kuna mapungufu ya kazi ya msalaba. Kwa nini? Kwa sababu kazi ya msalaba Yesu alikuja kutimiliza yale ambayo yalikuwa anahitaji kuongezewa kwenye mapungufu yaliyokuwepo kwenye Agano la Kale. Kwa huna mashaka yoyote na kazi ya msalaba kwa sababu imekuwa kamilifu kwenye maisha yako. Kwa chochote itachokuwa nakwambia ndivyo unavyotakiwa kukiri na kusema kila siku. Ndio ukamilifu wa maisha yetu. Kukiri na kuamini. Ukishaamini kukiri kwamba hivi ndivyo ilivyo, asikuondoe mtu kwenye hicho ulichokiamini, kwa sababu ndio usalama wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapotaka kufundishana kwa kazi ya msalaba, nyuma ya hayo ujifunze kusudi lililokuwa nyuma yake. Kabla sijaenda huko, nikuoneshe tu kitu kidogo ambacho kitakusaidia sana kwenye maisha yako. Habari ya kutoa sadaka. Naanza na jambo la kwanza. Wana wa Israeli wakati ule wa anguko, kuanzia Mwanzo 3 na kuendelea mpaka kitabu cha Malaki, ili dhambi zao zifunikwe na kupata kufunikwa au kusamehewa kwa mwaka. Maana dhambi zao, sadaka zao zilikuwa zinafunikia dhambi zao au zilikuwa zinawasamehe dhambi zao kwa mwaka mzima. Maana walitakiwa tena mwaka unapopinduka waingie tena kwenye huduma ile ya upatanisho kupitia makuhani. Sasa kupitia kazi hiyo hawa wana Israeli kupata msamaha wa Mungu Wao ndio waliokuwa wanatoa sadaka. Sadaka za mafahali, sadaka za kondoo, sadaka za wanyama. Wao ndio waliokuwa wanatoa sadaka. Makuhani ndio wanaenda patakatifu pa Mungu kutoa kwa niaba yao, kwa ajili ya dhambi zao na makosa yao na maovu yao. Lakini ninapokuja kwenye kazi ya msalaba, Mungu alibadilisha utaratibu. Yeye ndiye aliyetoa sadaka kwa ajili yako wewe. Naomba ulirekodi vizuri, usio kamisi tunakotaka kwenda. Mungu ndiye aliyetoa sadaka ya mwanae, au tunamuita mwana kondoo wa Mungu. Kwa Mungu ndiye aliyetoa sadaka iliyo kamilifu, isiyo na mawaa, isiyo na tatizo lolote kwa ajili yako wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakwambia hivyo kwa sababu gani? Neno nasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Kwa hiyo Mungu alikuwa na cha kutoa. Amen. Mungu alikuwa na cha kutoa. Kwa nini nasema alikuwa na cha kutoa? Maana yake anaonesha jinsi anavyofanya kazi kupitia upendo wake. Wataalamu wa neno la Mungu wanasema huwezi kutoa kitu kama hauna. Kwa Mungu aliutoa upendo wake kwako. Na upendo wa Mungu sifa zake ameshazieleza. Sifa za upendo wa Mungu. Ndio maana pahala pengine imeandikwa, kama Mungu angehesabu makosa yetu, nani angesimama mbele zake? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sadaka ya Mungu ambayo ni mwana kondoo mwenyewe Yesu Kristo haikutolewa tu kwa ajili ya watu, ilitolewa kwa ajili ya watu na ulimwengu wote. Ulimwengu ni jumla ya vyote ambavyo Mungu ameviumba, vinavyoonekana na visivyoonekana. Kwa Mungu kwake vyote vijazavyo nchi na dunia kwa ujumla ni mali yake, lakini kwa sababu ya anguko vikawekwa chini ya utaratibu ambao yeye hakutaka, na mtekelezaji wa utaratibu akawa ni Ibilisi. Kwa hiyo ililazimu aingie gharama, gharama ambayo sio tu kumtoa mtoto ambaye ni mwanaye, lakini yule mwanaye kuna gharama nyingine aliilipa kubwa sana kuliko unavyofikiria wewe. Ndio maana nikasema katika utaratibu wa kutoa sadaka uliokuwepo, wana wa Israeli ndio waliokuwa wanatoa sadaka ya kuteketezwa. Lakini hapa Mungu anapotaka kubadilisha mfumo wa namna ya kukupenda wewe, akatoa yeye sadaka. Akatoa yeye sadaka. Akatoa yeye sadaka kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, msalaba ilikuwa ndio njia ya kukurudisha kwenye nafasi uliyoipoteza na kukurudishia ufalme wa Mungu uliopoteza duniani. Na ili uweze kurudishiwa hivyo, kulikuwa kuna fidia lazima ilipwe. Fidia hiyo ilikuwa maeneo manne, lakini Wakristo wengi tunajua maeneo mawili tu. Fidia ambayo Mungu alitakiwa kuilipa, pamoja na kwamba ameonyesha upendo kwa kumtoa mwanawe wa pekee kuja katika mwili, ilikuwa ni ishara ya kutupenda, lakini ndani ya kumtoa yule mwanae kulikuwa kuna fidia analipa. Ndio maana tunauita ukombozi wa Yesu au ukombozi wa Mungu juu ya miliki zake, juu ya wanadamu, juu ya viumbe vyake vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Sasa ukombozi kwa lugha nyepesi mnafahamu nyinyi, kukomboa ni kukirejesha kilichokuwa cha kwako kirudi kwenda kwako, kuendelea kama kilivyokuwa awali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ya kukomboa, unakirejesha ulichokuwa umekipoteza au ulichokuwa umekiuza, aidha kwa kujua au kwa kutokujua. Kwa unapokomboa manake unakirudisha kwenye nafasi yake, unakirudisha kwenye utawala wake, unakirudishia enzi yake. Ndio maana nimekwambia msalaba ilikuwa njia ya kukurudisha kwenye nafasi uliyoipoteza na kukurudisha kwenye ufalme wa Mungu uliopoteza au utawala hapa duniani. Tumesoma vizuri jinsi ambavyo kwenye Mathayo 4 mstari wa 4 pale Mathayo 4 mlango wa 4 mstari wa 4 tunaona kabisa jinsi ambavyo Yesu alikuwa anazungumza na shetani alipokuwa anajaribiwa kwa habari ya kumsujudia shetani, ili sasa ampe miliki na utawala wote wa dunia hii atapokuwa amemsujudia. Yesu akamgomea, akamwambia inakupasa umsujudie Bwana Mungu tu, sio vinginevyo. Kwa hiyo pale kwenye bustani ya Eden, Mungu alipokuwa anamwambia Adam uko wapi, alikuwa amuoni kwenye nafasi yake, alikuwa amuoni kwenye utawala wake. Kwa nini? Anamuona mtu mwingine ameketi kwenye hiyo nafasi, na ndio Ibilisi aliyesumbua mpaka pahala ambapo kazi ya msalaba sasa imekuja kuturudishia kile ambacho tulikipoteza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ulipoteza nini? Ulipoteza ufalme wa Mungu na nafasi. Na changamoto tulionao, kanisa lijafundishwa sana mafundisho ya ufalme wa Mungu. Tumefundishwa sana habari za Yesu, hatujafundishwa habari za ufalme wa Mungu. Mungu akitupa nafasi na ukitaka kufuatilia zaidi, jifunze kwa habari ya ufalme wa Mungu, jinsi unavyotenda kazi. Kama kuna ufalme wa nguvu za giza, lazima uwepo ufalme wa nuru. Na huwa nawaambia watu, kama shetani ameweka mfumo wa utawala kuanzia falme, mamlaka, wakuu wa giza na majeshi, wewe utawezaje kupambana na huo ufalme usipokuwa na ufalme mkubwa kuliko huo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uende kwenye ufalme ulio mkubwa kuliko huo, kwa sababu ukitaka kupambana na shetani kupitia Kristo pasipo kukaa kwenye nafasi na ufalme ambao Mungu ndiye aliyokuwa amekusudia, mapambano yako yatakuwa ya kushindwa. Kwa nini? Kwa sababu tunashindana juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya. Lazima uwe na ufalme mkubwa kuliko huo unaotawala eneo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikupe mfano. Tukaingia vita kati ya Tanzania na Marekani. Unaweza kuwa una ujasiri wa kusema nitashindana na Marekani? Eh? Kwa nini? Yeye ana nguvu kuliko wewe. Kwa hiyo utatafuta wa saizi yako, kama tulivyoshindana na Uganda, utashindana na wao wengine, ndio saizi yako. Lakini lazima uwe na ufalme ulio mkubwa kuliko huo ambao unatawala dunia. Ndio maana mambo yanatakiwa yaende hivyo. Usipofanya hivyo, utaona tu mambo yanapokuwa magumu. Ufalme wa Mungu. Katika ufalme wa Mungu kuna nafasi. Ndio maana haitoshi tu kuingizwa katika ufalme wa Mungu, inatakiwa uketi pamoja na Kristo kwenye ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa fidia ambayo ulitakiwa kuilipa, au Yesu alitakiwa kuilipa, au Mungu mwenyewe alitakiwa kuilipa, fidia zilikuwa na maeneo manne ambayo mimi nimefuatilia sana kwenye Biblia na yaona. Cha kwanza, mauti. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kusoma Warumi 6 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 20, unazungumza vizuri kwa habari ya kazi ya mauti ya Kristo pale msalabani. Mauti. Cha pili, damu imwagike. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukienda kusoma Mathayo 26 mpaka 27, kuna ibada ya Pasaka pale ilikuwepo ya Yesu na wanafunzi wake kwa habari ya kula mwili na kunywa kikombe cha damu yake. Akadeclare kabisa, kunyweni kikombe hiki kwa sababu kikombe hiki ni damu ya agano jipya, damu imwagikayo kwa ondoleo la dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na akasema kuleni mwili huu, ila ufafanuzi wa kuleni mwili huu hakuutoa sana, ila kikombe akakieleza kabisa. Kusudi la kikombe cha damu yake ni kwa sababu ya ondoleo la dhambi. Sio tu ondoleo la dhambi kwa waliookoka, anasema kwa ajili ya ondoleo la dhambi la watu wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Wakristo wengi sisi tunajua kazi ya msalaba ilikuja kufanya hayo mambo mawili, na ndio huwa tunang'ang'ana sana hapo. Kwa hiyo tunajua ni mauti na damu, lakini kuongezee vitu viwili. Fidia ambayo ilitakiwa iongezeke tena, Yesu ameshaiweka hata kwenye maandiko, ni kuitoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Kwenye nafsi nitakueleza kuna nini, kwa nini Yesu nako aliingia gharama ya kukulipia hadi nafsi yako. Alafu cha nne, mwili wako. Mwili. Hivyo vyote Yesu vinne alivilipa pale katika mwili, ndio maana alilazimika kuja katika mwili. Nafsi. Kwa nini Yesu aliingia gharama kulipia deni nafsi yako?
Kwa sababu nafsi, alikuwa anajua kabisa aseti ya mwanadamu kuishi maisha ambayo Mungu kamkusudia hapa duniani ilikuwa nafsi yake. Kwenye nafsi kuna akili, kuna ufahamu, kuna kumbukumbu, kuna maarifa, kuna utunzaji wa kumbukumbu zote unazozifahamu, unazoziona, unazozisikia. Na huo mfumo sasa asipoushughulikia, sisi kanisa tutatembea chini ya kiwango. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa swala la nafsi, aliitoa nafsi yake Kristo iwe fidia ya wengi. Sasa kwa sababu mauti na damu mnavifahamu sana, kwa hiyo mimi nitegemea hata kwenye maombi nimsikie mpendwa anasema kwa damu ya Yesu, kwa mauti ya Yesu, kwa mwili wa Yesu, kwa nafsi ya Yesu. Tunamwombea mtu, sio tusiishie tu kwa damu ya Yesu, kwa mwili wa Yesu, unatakiwa ongeze na nafsi ya Yesu, kwa sababu hivyo vyote katika kumwombea mtu vina malipo yake, kila kimoja. Ngoja nisiende haraka na nyinyi, kwa sababu hapa ndio msingi mzima wa kazi ya msalaba ilipo. Ngoja tusome kitabu cha Mathayo. Mathayo 26 kuanzia mstari wa 26, kuanzia hapo Mathayo 26 shafika mstari wa 26. Inasema hivi, 26 imeanza kwa kusema hivi: nao walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa, akasema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Narudia tena, anasema kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Turudi Mathayo 20 kwa habari ya nafsi. 20:27 inasema hivi. 20:27 mstari wa 27 au tuanzie mstari wa 26. Lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu yoyote atakayetaka kuwa mkubwa kwenu na mtumishi wenu na mtu sorry, mtumishi wenu na mtu yoyote anayetaka kuwa kwanza kwenu na awe mtumwa wenu, kama vile mwana wa Adamu alivyokuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Kwa nini aliitoa nafsi? Ngoja nikwambie. Kila kitu kilichokuwa kinafanyika kwa habari ya msalaba, nafsi ina mfumo wa ufahamu. Maumivu yote Yesu alikuwa anayapata, pamoja na kwamba alikuwa anapigwa kwenye mwili, mfumo wa ufahamu ndio uliokuwa unapeleka taarifa kwamba hapa anapigwa. Na ndio maana wataalamu wa mambo, waganga wa mahospitali, wakitaka wewe kukufanyia operation usisikie maumivu, wanafanyaje? Wana uparalyze mwili wako. Mwili kwenye mfumo unaoitwa wa nafsi, ambako ndio kwenye mfumo ule wa ufahamu ndio unaenda kuchomwa sindano kama ni kwenye uti wa mgongo. Mfumo utapokuwa umeparalyziwa, wewe ndio usikii maumivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mnatakiwa muelewe kwenye context hiyo, mnapozungumza Yesu alilipa fidia kwa ajili ya nafsi ya wengi, alikuwa anazungumza kwa habari ya akili, ufahamu na maarifa na kumbukumbu na kila kitu, ili sasa shetani asitake kutumia hivyo vitu, kwa sababu mtu ana vitu vitatu: ni roho, ana nafsi, anakaa kwenye mwili. Kwa hiyo lazima alitakiwa kushughulikia vitu vyote vitatu, sio tu roho yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa swala la fidia, unapomshughulikia mtu ambaye ana tatizo la ufahamu, lazima upeleke fidia ya nafsi ya Yesu. Tusikalili kwamba kila damu, kila eneo linafanya kazi. Kama damu ingetosha, basi asingelipa fidia kupitia nafsi, asingelipa fidia kupitia mwili. Nitakueleza kidogo kwa habari ya mwili, lakini ninachotaka uelewe ni kwamba katika kazi hiyo, haya maeneo yote niliyokuambia, mauti, damu yake, nafsi na mwili, vyote vina maana halisi kwenye maisha yetu, vina makusudi makubwa sana.
Kwa sababu Mungu anataka kuutumia hadi mwili wako kuyafanya mapenzi yake. Kwa nini? Kwa sababu unapougua wewe, kazi za Mungu haziendelei, zinasimama. Kwa Mungu anataka kuutengeneza huo mwili, autengeneze kiasi kwamba uadui wa mwili na roho uondoke. Ndio maana unapewa Roho Mtakatifu. Na ndio maana unaambiwa Roho Mtakatifu, mwili huu ni hekalu lake. Kwa kama ni hekalu lake, maana yake yeye ndio mwenye dhamana ya kuhakikisha mwili wako kila tatizo lilipojificha, aidha kwenye moyo au kwenye mapafu au kwenye maini, ambako wataalamu wa mambo wanapoenda kupima wanasema wewe una tatizo la pressure, sijui unahitaji sijui ini lako limefeli. Yaani hivyo viungo vyote Roho Mtakatifu yeye kama mwenye mwili lazima atakase. Wakati niko mwanzoni kule naokoka, nilipewa sana mstari wa Wathesalonike wa kwanza 5:23. Ule mstari unasema Mungu mwenyewe aliyewaita awatakase mambo haya matatu: roho zenu, miili yenu na nafsi zenu. Alafu faida ya kufanyiwa hivyo anasema ili muhifadhiwe, muwe watakatifu, muwe wakamilifu mpaka atakapokuja Kristo. Ule mstari nilipoanza kung'ang'ana nao kumwambia Roho Mtakatifu na Yesu, naomba unitakase roho yangu na mwili wangu na nafsi yangu. Kuna vitu nilianza kuviona kwenye maisha yangu kutoka kwenye mwili, roho na nafsi, vya ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baada ya hiyo kazi ya Yesu tumepewa kazi hizi mbili, ya kikuhani na ya kifalme. Kwa nini umepewa kazi hizi mbili? Kwa sababu kule mwanzo wakati tunasoma jana na juzi, uoni Adamu akipewa kazi ya kuwa kuhani, ila alipewa tu kazi ya kumiliki na kutawala juu ya viumbe. Kwa maanake Mungu alikuwa ametengeneza mfumo ambao ni wa mema pasipo kutaka mtu asimame kwa niaba yake. Ndio maana alikuwa anakushuka muda wote, anakuja kumtembelea Adamu anapoona inafaa wakati wa kupunga jua jioni. Kwa hiyo Mungu katika Agano Jipya ametupa mifumo miwili ya kuishi, mmoja wa kikuhani, mwingine wa kifalme. Hizi ni nafasi zote mbili lazima tuzitumie kwa wakati huu mmoja. Unapokuwa kuhani, unaomba upatanisho kwa ajili ya watu na mazingira. Hapo hapo unatakiwa uswitch uwe kwenye nafasi yako ya utawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa swala la ufalme ni asili yako, yani mwanadamu. Ndio maana mwanadamu anapata shida sana kutawaliwa. Sio kama mnalijua hilo. Kiasili Mungu akumuumbia mwanadamu amtawale mwanadamu mwenzake. Aliwaumbia washirikiane. Ila mfumo ukaja kubadilishwa kwa sababu tulichagua mfumo wa mema na mabaya. Kwa mfumo wa mema na mabaya, Mungu alipotangaza tu shetani, umemtumia huyu mwanamke, kupitia huyu mwanamke nitainua na mimi uzao wake, utakuponda kichwa na wewe utauponda kisigino. Shetani alipojua tu kuna mfumo wa utawala namna hiyo, kwamba wewe najua utatengeneza mfumo wako na kutengenezea mfumo ulio mkubwa sasa utakushughulikia wewe. Shetani ndo akaweka mifumo ya kwanza kutawala watu, rasilimali vitu, rasilimali watu kwa kila namna. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikusomee ishu ya, nisikimbie hapo, nikusomee pia ishu ya mauti. Kwa nini tunazungumza sana swala la mauti? Warumi 6 mstari wa kwanza. Nasema hivi, nitasoma mistari michache, maana natamani nisome mpaka 20, lakini naomba nisome mistari michache. Tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha! Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Amfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba wake, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya ya uzima. Kusudi la Yesu kufufuka na wewe kukufufua ili uenende katika uzima, upya wa uzima. Kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitakupa take home assignment hapa. Nitakwambia kila ambacho Yesu alikuwa anakifanya kwa habari ya kufufuka, alikuwa anakusudia nini, na wewe hicho ndio unatakiwa kukiishi na kukitegemea kila siku na kukikiri kila siku. Utapofika hapo utaona. Lakini hapa tunaambiwa tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi?
La hasha, sisi tulioifia dhambi tutaishije katika dhambi? Wapendwa, mmeona sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo tulibatizwa katika mauti yake, basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Hilo ndio kusudi la Yesu kufufuka. Aya, naendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninapokuambia msalaba ilikuwa ni njia ya kwenda wapi? Kwa nini? Kwa sababu unajaribu kusema hivyo, tuna michakato. Mchakato lazima ukupeleke kwenye tukio lako unaotakiwa kulipata, au unapochakata kitu lazima uwe na matokeo au uwe na kusudi uliolikusudia kwenye hicho unachokifanya. Kwa kazi ya msalaba ilikuwa ni mchakato, mchakato wa kukupeleka wapi? Wa kukurudisha wewe kwenye nafasi yako, kukurudisha wewe kwenye ufalme wa Mungu, kukupatanisha na baba yako, na si tukupatanisha na baba yako na mazingira yaliyokuwa yamekuzunguka wakati ule, ili sasa hayo mazingira yawe upande wa Mungu. Haijalishi jirani yako yuko katika hali namna gani, wewe unapokuwa unakiri usiku na mchana maandiko haya na neno hili la Mungu, wewe utakuwa unaishi kwenye ulimwengu mwingine, mwenzako anaishi kwenye ulimwengu mwingine. Ndio siri iliyojificha kwa habari ya mambo haya tunayoenenda kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Sasa kama ilikuwa ni njia, nimekuambia ilikuwa nakupeleka kuketi kwenye nafasi yako uliokuwa umekusudiwa kabla kuwekwa msingi wa ulimwengu, na pale kwenye bustani ya Edeni kwenye kitabu cha Mwanzo na 2, na hapo ndipo ambapo wewe unatakiwa kuishi. Sasa kazi ya msalaba tunaweza kuwa tunaisema sana msalaba wa Yesu. Ule ulikuwa ni namna ya kukufikisha wewe kwenye kukurudisha kwenye nafasi yako, kukurudisha kwenye ufalme wa Mungu. Kwa mimi nitaamini mchakato, lakini nitaamini kusudi ya huo mchakato. Ndicho Mungu anachokiangalia. Nimesema Mungu anaweza kufanya mambo yote na makusudi yake hawezi kufanya nini? Kuzuilika. Kwa kusudi analolifanya kwa kila kitu lazima ujue hapa alipokuwa anampitisha Yesu kwenye eneo hili alikusudia nini? Alikusudia ukae kwenye nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninachojaribu kueleza hapa ni kwamba kazi ya Yesu ilikuwa ya aibu sana, ilikuwa ya maumivu sana, na kiwango cha maumivu alichokipitia Yesu hakuna mwanadamu ambaye amewahi kukipitia hicho kiwango alichokipitia cha maumivu na kiwango cha aibu, kwa sababu alipigwa sasa na Isaya 53 mstari wa kwanza na kuendelea. Unaambiwa alikuwa hawezi kutamanika na kuonekana kama ana umbo la kibinadamu jinsi alivyopigwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na adhabu ya hayo alikuwa anapigwa tunaambiwa ilikuwa juu yake. Kwa sababu hiyo sisi tuwe tuna amani, sisi tuponwe, sisi tusidharauliwe, sisi tusiwe na laana tena. Ndio maana nilikuwa nakwambia usifurahie tu kwamba msalaba umefanya nini, angalia kusudi ya kile alichokuwa anakifanya Yesu. Hicho ndicho kinajibu maana halisi unaotakiwa wewe kusimama nayo na kumtishia shetani usiku na mchana. Katika vitu ambavyo unatakiwa kumtishia shetani ni kazi ya msalaba na kile kilichokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nikupe mfano mdogo. Nilikuwa nimeenda kufanya mazoezi uwanjani kwa kipindi fulani, nikateguka mkono huu. Sasa sikusikia sana maumivu nikiwa pale uwanjani. Nilipofika nyumbani namwambia mke wangu, bwana, nahisi kama nimeteguka hapa, panauma sana. Na maumivu akawa yanaendelea kuongezeka. Basi mke wangu akaniambia, basi chukua kadi ya bima uende hospitalini. Nikamwambia sawa. Nikawasha gari, kwa hiyo nikawa naweza kuendeshea mkono huu. Nikaenda, maumivu nikashangaa yanaendelea kuongezeka. Wakati maumivu yanaendelea kuongezeka, nikaanza kumsemesha Roho Mtakatifu. Nikamwambia Roho Mtakatifu, wewe si uko ndani ya mwili wangu huu? Unaonaje ukiyanyamazisha maumivu haya? Akanisemesha kitu cha ajabu sana. Nikamwambia, mwanangu, wewe hayo maumivu Ndio yanayokusumbua. Kuna mwenzako alivumilia maumivu zaidi ya hayo. Unajua nianza kulia pale pale, kwa sababu nilikuwa nayasikia maumivu ambayo sio ya kawaida. Lakini Roho Mtakatifu akanikumbusha, akaniambia unaona hayo maumivu, hujafika hata kiwango kidogo cha Yesu alichopitia maumivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipojipa kutathmini na kuipa thamani kazi ya msalaba kwa kiwango ambacho maisha yetu haya tunayoyaishi, wewe chukulia tu mifano yako tu wewe mwenyewe. Wewe ukiumia tu kidogo, namna unavyopata shida, mwili unapiga kelele. Huyu mwenzako ambaye alichukuliwa mkono wa huku, akachukuliwa mkono wa huku, akagongelewa misumari, alipigwa na mijeledi, akachomwa na mikuki, alipigwa kwa kila namna. Adhabu yake ilikuwa wewe uishi maisha ya amani, maisha ya baraka, maisha ya kusonga mbele kwa utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kazi pia ya msalaba ilitupa kitu cha ziada sana. Ilitupa ujasiri wa kusimama na kumsogelea Mungu au kupatanishwa na Mungu kwa njia ya damu ya mwana kondoo wa Mungu. Hiyo ndo njia mpya tuliyoanzishiwa na Mungu ya kumsogelea na kusimama mbele zake Mungu. Wewe si unasimama na toba? Eh? Hamjafundishwa vizuri sana somo la toba. Na mimi nilijifunza sana somo la toba kwa mwalimu Mwakasege mwenyewe huyu huyu tunayemsikiliza. Ndo nikaingia ndani kwanza kujifunza nini maana ya toba. Nilipojifunza ndo nikaanza kuelewa kwamba sisi tunaitumia vibaya sana toba. Maana sisi tunailinganisha toba na msamaha. Yesu wakati anaanza kazi ya huduma alisema tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Toba haihusiani na dhambi. Baba nawapa injili mpya. Toba inahusiana na nafsi, kubadilisha mindset yako, namna unavyowaza, namna unavyotafakari mambo, namna unavyoyaona mambo. Ndio iko jificha siri kubwa ya toba. Msamaha ndio unahusiana na dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Aya, tuendelee. Waebrania 10 haraka haraka tu. Waebrania 10 kuanzia mstari wa 19. Nikuoneshe hiyo njia mpya tuliyoanzishiwa na Yesu ya kumsogelea Mungu kwa ujasiri. Wewe unaamini toba ndio njia mpya ulioanzishiwa na Yesu ya kumsogelea Mungu kwa njia ya ujasiri? Ngoja nikuoneshe hapa. Mstari wa 16, 19. Waebrania 10 mstari wa 19 anasema, basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Ehe, kinafuata nini? Njia ile tuliyoanzishiwa iliyo mpya, iliyo hai, ipitayo katika pazia, yaani mwili wake. Na kwa kuwa tuna kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu, na tukaribie wenye moyo wa kweli, wenye moyo wa kweli. Neno, yani una neno. Unapokaribia mbele za Mungu uwe na moyo wa kweli. Moyo wa kweli ni neno. Ukiwa umeujaza moyo wako kweli, hiyo kweli ndio inayokusogeza kupitia ujasiri wa damu ya Yesu, inayokusogeza kusogea patakatifu pa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakueleza kwa nini damu ndio inaongea zaidi kuliko toba unaoweza kusema. Kwa kama ni njia mpya, umaitumia hiyo njia mpya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio njia mpya tuliyoanzishiwa. Naomba tukibizane na muda. Kakae chini naye kafuatilie vizuri njia mpya tuliyoanzishiwa ya damu ya mwana kondoo ya kupaingia patakatifu, kumsogelea Mungu, kuongea naye kana kwamba vile unavyoongea na mke wako na mume wako na watoto wako na ndugu zako na jamaa zako. Damu ya Yesu ndio inakupa ujasiri wa kumsogelea Mungu na kuongea kwa ujasiri. Ujasiri maana yake nini? Huna mashaka, huna wasiwasi, hujihesabii mwenye dhambi kwa sababu damu ndio inaongea kwa niaba yako. Bwana Yesu asifiwe. Kingine, Yesu au mwana kondoo wa Mungu hakukupatanisha tu wewe na Mungu, bali kwa kazi yake ya msalaba alikupatanisha wewe na vitu na mazingira yote yaliyokuzunguka. Tusome Wakolosai 1:9. Wakolosai 1:9. Wakolosai 1 Kuanzia mstari wa 9 mpaka 23 tutakwenda haraka haraka. Kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia tuache kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni, mwenende kama ilivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa yake Mungu, mkiwezeshwa kwa uwezo wako wote kwa kadri ya nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa na saburi ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha, na kumshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru, naye tuokoa kutoka katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Naye ni mfano wa Mungu asionekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au sultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vyote hushikana katika yeye. Naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa. Naye ni mwanzo na ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Kwa kuwa katika yeye ilimpendeza utimilifu wote ukae, na katika yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake. Kwake yeye, ikiwa ni vitu vivyo juu ya nchi au vivyo mbinguni. Kwa hadi mbinguni kuna vitu vilikuwa vinahitaji kupatanishwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hadi mbinguni kuna vitu vilikuwa vinahitaji kupatanishwa. Kwa usifikirie tu ni hapa. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Utaenda kusoma wa Korinto wa pili 5 mstari wa 18 mpaka 19 kama sehemu ya rejea yako kwa ajili ya kile ambacho najaribu kuenenda hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina cha tano ambacho ningependa sana uondoke nacho hapa. Kupitia kazi ya msalaba tumepewa kinga na Baba yetu ya kutohukumiwa adhabu yoyote mbinguni na duniani. Unasema nimeitoa wapi? Warumi 8. Warumi 8 kuanzia mstari wa kwanza. Inasemaje? Basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu. Endelea mwenyewe. Hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo. Nikwambie kwa nini hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo. Hukumu, mtu anaweza kukuhukumu lakini hatakiwi kukupa adhabu. Kwa nini? Adhabu ya kwako wewe ilikuwa juu ya Yesu. Adhabu ya wewe kuwa na amani, ya kuwa na mafanikio, ya kuwa na utoshelevu na kuongezeka ilikuwa juu ya kazi ya msalaba. Kwa hiyo, kwa lugha nyepesi, Yesu ametupa immunity. Immunity ambayo hakuna mtu yoyote anaweza kutushtaki na kutuhukumu adhabu. Kutushtaki anaweza, lakini kutupa adhabu bwana haiwezekani, kwa sababu Mungu hawezi kuliasi neno lake. Si ndio amesema hapa? Tunafahamu kabisa yupo mshtaki wetu anayetushtaki usiku na mchana mbele za Baba yetu, lakini kwa sababu adhabu ya mauti yetu ambayo tutakiwa tuilipe ameibeba Yesu pale msalabani. Na pale msalabani sio tu kitu kimoja kilichokuwa kinafanyika pale, alivua hadi enzi pale, akazibeba hadi dhambi zetu pale, akachukua adhabu zetu, akachukua kila aina ya kitu ambacho wewe ulikuwa unatakiwa kuwa nacho duniani ambacho kingekufanya uwe mbali na Mungu. Yeye alivichukua. Ndio maana tunaambia adhabu yetu ilikuwa juu yake. Kwa kama Yesu ndiye anawajibika juu ya maisha yetu, yeye ndio anayejua namna kukuandaa wewe, namna kukutengeneza. Mungu ndivyo anapomwangalia Yesu. Akikuona wewe leo umeanguka kwenye dhambi ya uzinzi, anamwangalia Yesu, unasemaje? Anamwambia Baba, nipe nafasi, namuandaa huyu, namtengeneza. Usimhesabie kosa hili. Namjua, namtengeneza. Kuna pahala ambapo atasimama. Ndio maana nilikupa mfano siku ile kwangu mimi. Kwa Yesu ndiye wakili wetu anayetutetea. Ukianguka hata kama umesimama, Yesu ndio anasema nipe nafasi, namwandaa huyu. Tunampa nafasi ya pili. Lakini unaye Roho wa Mungu ndani yako, hutakiwi kukosea kosea. Unaposoma maandiko kuna mambo matatu. Kasome vizuri Isaya 55. Kuna mambo ya dhambi, kuna mambo ya makosa, kuna mambo ya maovu. Hivi vitu vitatu havifanani. Sasa sisi Wakristo tunatubu sana dhambi, hatujui kwamba dhambi tumeshasamehewa, ila tunachofanya ni makosa.
Makosa, hata mwanafunzi yoyote dunia hii anafanya makosa. Ila sasa makosa ni kwa sababu ya kutokujua na kutofahamu vitu. Kwa hiyo kama umekosea leo, maanake utakumbushwa, utaambiwa hivi unafanya hivi na hivi. Sio umetenda dhambi, umekosea. Kukosea ni sehemu ya mwanafunzi kujifunza kuwa mkamilifu. Si kama mnanielewa? Kukosea ni sehemu ya mwanafunzi kujifunza ili awe mkamilifu. Kama Kristo alivyo mbinguni, ndivyo tunavyotakiwa na sisi hapa duniani tuwe. Kwa kufikia hizo standard za Yesu, hapo utakosea kosea sana, lakini bado una dhamana ya Yesu. Una mdhamini anaitwa Yesu, ambaye anakukingia kifua kwa baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mimi unaweza ukanihukumu, lakini huwezi kunipa adhabu. Kwa hiyo hata wewe, kuku wanapokufa kule nyumbani, ile ni mauti. Hawatakiwi kufa ukisimama na andiko hili. Adhabu ya mauti ya kiumbe chochote Yesu aliibeba. Kwa shetani hana uhalali wa kuweka mkono wake wa kuua kuku, wa kuua vitu chochote unachofanya. Ndio maana ya mauti. Haitakiwi kukusumbua mauti kwa namna yoyote ile kwenye maisha ulionao ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ninayokuambia ni amina na kweli. Kuyaweza, kanuni yake ni moja tu: kuyasoma, kuyaamini, kuyakiri na kuyasema kila siku. Ukiamka asubuhi unajisemesha, Shetani, huwezi kuniinulia mauti kwenye maisha yangu. Shetani, huwezi kuniinulia magonjwa kwenye mwili wangu. Shetani, huwezi kunifanya mimi mjinga kwenye nafsi yangu. Kwa nini? Kwa sababu fidia ya hivyo vyote Yesu alishakulipa. Kama alikulipa, unachonelea wewe ni nini? Kwa sababu Yesu alikulipa bila mkopo. Kama alikulipa bila mkopo, wewe unasumbuaje mimi? Unanisumbuaje mimi? Kwa kadri unavyokiri kinywa chako, unapoongea kwenye maombi, unapoongea na mtu, ndivyo ulimwengu wa roho unavyofuatilia hayo unayoongea. Sasa shida ni kwamba usipokuwa na neno la Mungu huwezi kuongea cha Mungu. Utaongea vya wanadamu au utaongea vya maneno ya dunia hii uliyojaza. Ndio maana nikakupa shauri juzi, nikakwambia hivi, ukitaka kubadilisha namna ya kuongea lazima uende kwenye hazina ya vitu ulivyoviweka huku ndani, kwa kusikia, kwa kuona, kwa kufahamu. Hayo mambo ndiyo amejaza nafsi yako. Na Yesu anasemaje? Anasema hivi, katika hazina ya mtu iliyo njema vinatoka vivyo vyema, katika hazina ya mtu iliyo mbaya vinatoka vibaya. Kwa maana yake kama umedeposit vitu vyako ambavyo sio neno la Mungu, ndivyo utakuwa unavikiri kila siku. Ndio maana tunawashauri kila siku, neno la Kristo likae kwa wingi ndani yako katika hekima yote. Sio tu likae kwa wingi, likae kwa wingi katika hekima yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.